Uhali gani mpenzi wa simulizi? Asante kwa kuwa miongoni mwa wanaofuatilia chaneli yetu ya Simulizi za Kiswahili. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Endelea kufurahia simulizi nzuri tutakazokuwa tunaweka hapa kila wakati. Asante. Simulizi hii ameandika Sam Darfur na msimuliaji wako ni mimi Fadhil Kirundwa. Jana tulibaki na maswali mengi. Je, baada ya kung'ang'ania Jeni wangu na kunitenganisha naye, nini kitaendelea? Sasa tuendelee na simulizi yetu kwa siku ya leo. Basi niliitwa kwenye kikao ambacho kilihusisha watu watano, yaani mimi, mama, mke wa rais pamoja na baba. Umeitia aibu taasisi nzima ya rais. Umetufanya humu ndani wote tuonekane wajinga. Huko nje sio wabunge wala mawaziri ambao wanafurahia hili. Wanatucheka muda wote. Mke wa rais aliniambia. Ni sawa, na najua kwamba nimefanya makosa. Basi naomba niondoke na mke wangu. Mkeo ni Judy, hakuna mwingine ambaye tunamtambua. Mama Judy, Jeni ndio kiini pekee cha moyo wangu na mapenzi yangu yalipo, sio mtu mwingine. Sahau kuhusu Jeni, ndoa itafungwa Ikulu muda wote kuanzia sasa, jiandae. Nikawajibu nikamwambia nitafanya juu chini, lakini siko tayari kuwa na mahusiano na Judy. Nilisema huku nikainuka na kuondoka nikionekana kama mtu mwenye hasira. Nilienda kwa Jeni na kumweleza hali halisi. Nilimwambia kuna 1, 2 hadi 3. Wakati tunazungumza, mtumishi wa rais alikuja na kuniambia kwamba anahitajika na rais ifikapo saa 12, kwa hiyo nijiandae, maana kutakuwa na kikao kirefu huko mbeleni. Nakumbuka ilipofika saa 12 jioni nilifuatwa na Ana kunipeleka kwa rais ambaye alinieleza kwamba uongozi umekaa na wameona kwamba hawawezi kutoa damu yoyote nje ya Ikulu. Maisha yangu yote kuanzia siku ile ingekuwa Ikulu. Sio mimi tu, hadi Jeni, hadi pale ambapo Jeni angejifungua kisha angeondoka yeye pasi kuchukua damu yake, lakini mimi ningebaki. Nikamwambia rais, kwa nini? Mimi sitaki hili swala. Akaniambia tunafahamu mengi kuliko wewe. Ulikuwa nje ya Ikulu, lakini sio kwamba hapakuwa na watu wanaokufuatilia. Kila nyayo yako ilipokanyaga, majasusi walikuwa na wewe bega kwa bega. Ungekamatwa na mtu yote, ungehatarisha Ikulu. Nilijaribu kupinga kadiri nilivyokuwa najua, lakini bado sikuweza kubadilisha ukweli. Walinirudisha Ikulu nikiwa kama mtumishi, mtoto na familia ya muda mrefu katika jengo hili, lakini sikuruhusiwa kuonana na mtu yeyote kwa upande wa Jeni, kuanzia mama yake Janet ambaye pia sikujua anaendeleaje. Watu niliokuwa naruhusiwa kuonana nao ni ndugu zangu, yani baba, Judy, rais, mke wake na vijakazi wengine ambao walikuja ndani ya Ikulu na kuondoka. Nilijitahidi kadiri ambavyo najua kumshawishi rais ili nionane na Jeni, lakini ilikuwa ni vigumu. Aliniambia siwezi, na Jeni yupo katika uangalizi wa hali ya juu na hataweza kudhurika kwa lolote, hivyo niache mawenge. Basi maisha yangu yalibadilika kabisa. Nilikuwa ni mtu ambaye ratiba yangu ni fupi na isiyoeleweka. Mara nyingi nilikuwa ni mtu wa ndani nikidondosha machozi. Muda wote niliwaza kuhusu Jeni. Niliwaza kuhusu kiumbe ambaye alikuwa tumboni mwake. Huyu ndiyo alikuwa akiniumiza kichwa zaidi, maana sikuwa tayari kumpoteza. Hatimaye siku zilisonga taratibu. Ilifika wiki, kisha mwezi, na sasa ni miezi miwili. Sikuweza kumwona Jeni, sikujua Jeni alikuwa wapi, licha ya mimi kukesha Ikulu kila siku. Sasa ukaribu wangu na Jeni ukafa, huku ukizaliwa karibu na Judy ambaye alinipeleka maeneo mbalimbali ya starehe. Tulikuwa tunaweza kusafiri wiki nzima nje ya nchi, mara tulikuwa Morocco, Canada na maeneo mengine. Safari zote hizo ni uongozi ulikuwa unalipia, na kila tulipoenda tulipelekwa kama watoto wa rais na watu walituchukulia kama mke na mume. Kwa hiyo hakukuwa na namna nyingine ya kumkwepa Judy katika kufanya naye mapenzi. Nilikuwa nafanya naye, lakini moyoni niliumia. Nilikuwa na maumivu kuona na msaliti mtu ambaye hata hakuwahi kunionyesha dalili yote ya usaliti.
Nilikuwa naumia kuona nimebadilika kimaisha kabisa. Nilianza kunywa pombe, sio kwa kupenda, bali ni stress na mawazo kuhusu Jeni, kuhusu kichanga aliyeko tumboni mwake. Siku moja tukiwa kwenye hoteli ya kimataifa nchini Spain, Judy aliniuliza, kwa nini bado unakuwa hauna furaha na mimi? Nilimjibu, umekuwa refa mbaya dhidi ya maisha yangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Akaniambia, ni wewe ulienda kinyume. Tulisha kuambia nini cha kufanya na wapi unatakiwa kuwepo. Nikamjibu, lakini nilishabadilisha maamuzi, sikukupenda. Unanilazimisha tu. Akaniambia, hilo la kukulazimisha halitoshi. Kizuri ni kwamba fahamu nina ujauzito wako kama ilivyokuwa kwa Jeni. Habari hii ilikuwa ni habari iliyonishtusha. Nilichanganyikiwa. Nilitamani kumpiga makofi mbele za watu, lakini sikuwa na uwezo wa kufanya hivi. Tulikaa Spain kwa zaidi ya miezi miwili, yaani ilikuwa ni mwendo wa kula bata, tunatumia pesa vile ambavyo tulikuwa tunataka. Miezi yetu ya kuishi katika nchi hii ilipoisha, tulirudi Tanzania. Taarifa kwamba Judy ana mimba zilitapakaa kila sehemu ndani ya Ikulu. Rais alifurahi sana na kutununulia gari la kutembelea ambalo lilikuwa lingine. Kiukweli sikuyapenda haya maisha, maana niliona kama nakuwa mtumwa, lakini bado nilikosa nafasi ya mimi kuamua. Nikiwa mezani nimekaa na baba, niliamua kumfungukia ukweli. Nilimweleza juu ya kile ambacho anapitia. Nikamwambia, huyu ambaye unamwona hapa sio Jack, sio mimi kabisa. Akaniambia, unatakaje? Nipeni uhuru na mimi wa kufanya maamuzi. Kwa nini mnanitendea hivi? Akaniambia, uhuru gani sasa unataka? Hakuna uhuru wote. Nikamwambia, mkishindwa kuchukua maamuzi basi nami nitachukua maamuzi yangu. Nilimwambia baba hivyo, kisha nikaondoka pale nilipokuwa nimekaa. Siku iliyofuata asubuhi na mapema alinijia Ana na kuniambia kitu ambacho kiliniogopesha kama sio kunitisha. Aliniambia Ikulu sasa hivi inawaka moto na kuna hatihati Jeni atatolewa na kwenda kutupwa huko nje. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Akaniambia Judy ana ujauzito na amesema hataki mwanamke mwingine mwenye mimba azae kabla yake. Kwa hiyo jana kikao kilikaliwa watu watatu, yani Judy, mama yake na rais, kujadili kuhusu hatima ya Jeni. Nikamuuliza waliamua nini? Akaniambia Judy hakuniambia. Ni muda wako kwenda kumuuliza, labda atakueleza. Nilishindwa la kufanya zaidi ya kumtafuta Judy. Nilimpata nikafanya naye mazungumzo juu ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Akaniambia hawezi kuishi hapa, tumepanga kumtoa. Atajua anakwenda kuishi wapi. Nikamwambia kama nataka kumfukuza basi na mimi naomba niondoke, mwacheni Jeni wangu. Judy akanigeukia akaniambia, huna sauti ya mamlaka. Hata hivyo tumemsaidia baadhi ya mambo, kwa hiyo ataweza kwenda kujiandaa na uzazi huko mbeleni. Nikamwambia kwa nini mnakuwa na roho mbaya hivyo? Kipi amekosea Jeni? Kama makosa ni yangu. Judy akaniambia, ukilijua hilo linatosha, acha uongozi uamue. Niliona Judy ananichanganya. Nilienda kwa mama kuzungumza naye, lakini huyo ndio alikuwa hasikii lolote. Msimamo wake ulikuwa mkali dhidi ya Jeni. Mama hakupenda wala hakumhitaji wala kumjali Jeni. Akasema anatoka Ikulu ataenda kuungana na ombaomba wengine huko nje. Nikamwambia mama, kumbuka Jeni ni binadamu, ana haki ya kulindwa, kupendwa na kutunzwa. Mama kanigeukia kaniambia, lakini sio ndani ya Ikulu hii, sio hapa, labda huko kwingine. Nikamwambia, kwa nini mnamfanyia hivi? Kwa nini mnamtesa Jeni? Kosa lake lipo wapi haswa? Akasema maswali haya yote hayana majibu. Siku iliyofuata nilishuhudia Jeni akitolewa Ikulu. Ilikuwa ni majira ya saa 6 usiku. Sikujua walikuwa wanampeleka wapi. Kibaya ni kwamba Ana alikuwa hafahamu lolote kuhusu hili. Hapa ndipo nilipompoteza Jeni wangu. Nilimkosa Jeni pamoja na kiumbe alikuwa tumboni mwake. Maisha yaliendelea mara baada ya Jeni kutimuliwa ndani ya Ikulu. Mwanzo Nilikuwa ni mtu wa kumwaza sana, lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda ndivyo nikazidi kupoteza baadhi ya vitu, hasa kumhusu mrembo huyo. Nikawa ni mtu ambaye sijui nini kinaendelea juu yake. Zaidi ni kwamba rais alinisisitizia kuhusu swala la ndoa. Akaniambia Judy akishajifungua tu utakaa mwezi mmoja kisha mtafunga ndoa. Nikamwambia kwa nini sio sasa hivi? Akasema lazima tufuate sheria, lakini harusi itakuwa kubwa na haijawahi kufanywa hapa nchini. Kinyonge nikajibu sawa rais. Akaniambia baada ya hapo mtaangalia mnataka kuishi wapi, kama ni Tanzania au nje, basi maamuzi yatakuwa juu yenu. Nikamwambia hakuna shida mtukufu rais. Nilimuitikia, lakini kiukweli mpango wa kwenda kuishi nje ya Tanzania sikuwa nao. Nilichokuwa nakihitaji ni mimi kuishi hapa hapa ili nitumie muda mwingine kumtafuta Jeni ama ndugu yake, ili nikimuona basi maisha yawe kama mwanzo. Hata kama ningeshindwa kumshawishi Jeni kuwa na mimi kwa mara nyingine, lakini nisikose kumuona. Nakumbuka ulipita mwezi wa pili, kisha wa tatu, wa nne, wa tano tangu Jeni aondoke. Ukapita pia mwezi wa sita na wa saba. Katika miezi yote hiyo nilikuwa namtafuta Jeni kwa siri sana, ambapo nilitoa baadhi ya watumishi wengine katika ikulu nikiwapa picha ya Jeni, lakini hakuna hata mmoja ambaye aliniletea taarifa kwamba Jeni yupo hai. Hata nilipomauliza kuhusu ndugu zao wengine nao pia nilipewa jibu hawapo. Hata pale walipokuwa wanaishi inasemekana waliondoka muda sana. Nilichanganyikiwa na habari hizo, nikawa katika wakati ambao unanipa mawazo mno. Kuwaza Jeni atakuwa amekufa ama yupo hai ndio kitu kiliniumiza kichwa. Itakuwa amekwenda wapi? Bado nilikosa majibu. Nakumbuka siku moja kulikuwa na sherehe ya ngoma za asili ilikuwa inafanyika jijini Mbeya, ambapo watu mbalimbali walitakiwa kwenda kumwakilisha rais. Miongoni mwa hao alitakiwa kwenda Judy akiwa na mpenzi wake ambaye ni mimi. Basi tuliondoka hadi Mbeya, na siku ya shughuli ilipofika, watu ama watumbuizaji mbalimbali niliwaona wakiimba. Miongoni mwa wao kulikuwa na mwanamke ambaye alipiga mbira vizuri sana. Ufundi wake ulifanana mno na wa Jeni. Nilimtazama yule mwanamke kwa makini, naye aliponitazama hakuonesha kama alikuwa ananijua. Hii ikanipa mashaka. Nikamnong'oneza msaidizi wangu, nikamwambia nahitaji kujua huyu mwanamke anaishi wapi. Akaniambia sawa. Nikamwambia mfuatilie. Akaniambia kuna shida. Aliondoka na kumfuatilia yule mwanamke. Jioni ilipofika nililetewa taarifa kuwa hakuwa Jeni bali ni mwanamke ambaye anaishi jijini Mbeya kwa muda tu. Taarifa hii ilinikosesha amani, maana nilitegemea kwamba angekuwa katika eneo lile. Wakati tunajiandaa kurudi Dodoma, hali ya afya Judy ilianza kuwa sio. Haraka simu ikapigwa Ikulu na amri ikatolewa kwamba anatakiwa kuwahi Dar es Salaam kwa ajili ya kujifungua. Hakikisheni mnampeleka Muhimbili muda huu. Lakini alibakiza mwezi mmoja. Mtakuwa mkiishi kule Dar es Salaam na akishajifungua basi mtarudi hapa kwa ajili ya ndoa, alisema Mama Judy. Maneno yake yalikuwa ni sheria. Nilitekeleza, ambapo tuliondoka hadi Dar na kufanya vipimo vya awali. Majibu yalikuja kwa mtoto alikuwa anapinduka, lakini amebakiza siku chache ili aweze kujifungua. Tulirudi nyumbani kusubiri siku ili Judy ajifungue. Akaniambia natumaini nitakuletea mtoto mzuri Jack. Nikamwambia hata mimi pia. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akasema baba anasema kila kitu kuhusu ndoa kipo tayari. Nikamwambia oh, lakini binafsi nisingependa kukaa mbali na wazazi wangu. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi nilidhani tungeenda kuishi hata France, maana baba alishanunua nyumba huko. Nikamwambia hapana, nataka kubaki hapa. Akasema basi sawa. Niliamua kumzuga Judy, naye alinielewa. Tarehe ya kujifungua ilipofika, Judy alijifungua na nilikwenda na maua hospitali. Alikuwa amejifungua mtoto wa kiume ambaye nilimuita Johnson. Johnson alifanana na mimi kuanzia macho, pua, masikio na hata rangi pia.
Nikamwambia hongera mke wangu. Akaniambia this is for you, nawe pia mchukue mwanao. Kwa mara ya kwanza ndio nashika damu yangu. Nilihisi fahari, nilihisi amani ndani ya moyo, lakini baadaye yakazaliwa maumivu mengine. Maumivu ambayo yalinikumbusha kuwa kuna damu yangu ipo sehemu na sijui inaendeleaje. Natakiwa kumtafuta Jeni popote alipo ili nijue kama amejifungua tayari ama la. Miezi miwili mbele, mara baada ya Judy kujifungua, ilifanyika harusi kubwa tena ya kimataifa. Naweza sema vyombo vya habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi viliripoti harusi hii. Kila kona ya nchi watu walizungumza kuhusu sisi, wasanii mbalimbali walituburudisha. Nitakuzawadia benzi mpya, mama mkwe alituambia wakati wa sherehe. Baba yangu mzazi akasema, utachukua hisa 20% za kampuni yetu. Wazazi walikuwa na furaha, nasi pia kwa upande wetu tulikuwa na furaha. Tulifurahi kuona tumeungana na kuwa mwili mmoja. Nafurahi kuwa na mwanamke anayenijali kama we Jack, alisema Judy. Nami nikajibu, hata mimi Judy, nisamehe kwa pale ambapo nilikukosea. Akasema, hapana, hukukosea Jack. Naomba tutazame mbele na kumtunza mtoto wetu. Nikasema sawa. Nilimhakikishia Judy na tulianza safari ya maisha ya ndoa, ambapo baba yake aliniita na kunipa ushauri. Akaniambia, Johnson huenda atachukia endapo akijua kwamba mama yake humpendi ama ulikuwa humpendi. Sisi hatutakuwa tayari kusimulia historia mbaya ya upatikanaji wake. Hivyo basi, hakikisha kuwa unajibadilisha kitabia. Mpende Judy na mchukulie kama mke wako. Hayo yalikuwa ni maneno ya rais ambayo yaliniingia vilivyo. Kuanzia siku hii nilifuta kumbukumbu kamili kuhusu Jeni. Niliamua kwa mtu bora, niliamua kwa baba bora kwa Johnson na kwa mume bora kwa Judy. Sikutaka tena kumfuatilia Jeni. Sikutaka tena kujihusisha na jambo lolote linalomhusu Jeni. Mwaka wa kwanza ukakatika huku tukiendelea kumkuza Johnson katika mazingira mazuri. Tulimlea kama wazazi wake wenye mapenzi ya dhati kwa mtoto wao. Ukaingia mwaka wa pili, Johnson wote kwa pamoja tukamhakikishia malezi ambayo yalikuwa mazuri sana. Mwaka wa tatu ukaingia, nao haukukaa sawa, uliondoka na kukaribisha mwaka wa nne. Huu ulikuwa ndio mwaka wa uchaguzi ambapo rais alitakiwa kurudi tena madarakani. Kwa hiyo pale nyumbani kulikuwa na pirika-pirika za hapa na pale. Ikulu muda wote waliingia watu mbalimbali na kutoka. Judy akaniambia kwamba haoni kama anapaswa kuishi pale, labda tutafute sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Nikamwambia tutaenda wapi? Na si unajua sisi ni watu ambao tumelelewa hapa. Akaniambia issue sio kulelewa, lakini unapenda mtoto wetu awe anakutana na watu mbalimbali. Nikamwambia kwa hiyo umeamuaje? Akaniambia nataka kwenda Masaki then tutaishi huko. Nikamwambia unamaanisha da? Akaniambia ndio, kule ambako viongozi wa staff wanakaa, nasi tutakuwa huko. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi mwezi mmoja mbele tulihamia na kuingia jijini Dar es Salaam. Huku tulikuwa na ulinzi wa kutisha. Maisha yetu yakawa ni watu wa ndani tu. Tumetoka sana, labda ni kuangalia maisha katika nchi nyingine au kuzunguka sana. Kwa kuwa nilishazoea maisha haya, sikuwa naona kuna kipingamizi chochote. Siku moja nimekaa, Judy akaniambia, Johnson anasema hapendi pale anaposoma. Nikamuuliza anataka tumpeleke wapi? Akasema kasisitiza tumbadilishe shule. Nikamwambia wewe unaona shule gani inaweza kumfaa? Akaniambia nakusikiliza wewe ukiwa kama baba. Nikamwambia kwa nini asome nje? Akaniambia nitakosa muda wa kumuona mtoto wangu. Nikamwambia lakini mazingira ya shule za hapa kwetu si unazijua? Akasema hata kama, ila sipo tayari. Nikamwambia basi sawa, chagua wewe, nimekupa uhuru na ngoja kesho nitafuatilia halafu nitakwambia. Mke wangu kipenzi Judy akaniambia sawa. Asubuhi ilipopambazuka niliingia mtandaoni na kutafuta baadhi ya shule. Kwa bahati nzuri niliona Nikatazama mazingira yake na kumuonesha Judy. Aliyapenda mazingira, ila alinisisitiza kuwa ni vyema kama ningeenda kutazama vizuri na kuangalia hali ya ulinzi wa mahala pale ili niweze kujua kama ni salama ama la. Nikamwambia halina shida, nitafanyia kazi. Nilimwonyesha John pia mazingira ya eneo lile kama ameyapenda, naye akaniambia ameyapenda. Basi kazi ikabaki upande wangu kufuatilia zaidi. Siku iliyofuata nilifunga safari hadi sehemu ilipo ile shule. Nilizungumza na uongozi wa pale kuhusu mazingira, walinipa maelezo ambayo nilikubaliana nayo kuanzia ulinzi hadi namna ya ufundishaji wao. Basi nilirudi nyumbani na kumpa maelekezo Judy. Nikamwambia mazingira yapo poa. Akaniambia ulinzi je? Nikamwambia wana CCTV kamera, halafu security yake ya kisasa kabisa. Akaniambia kesho tutampeleka wote kwa pamoja. Nikamwambia mke wangu kipenzi, hakuna shida. Niliitika na kwenda chumbani kwa Johnson. Nilimkuta akiwa anacheza game. Nilienda kumkumbatia huku nikikaa kando yake ili kumpa kampani. Tulicheza game tukibishana bishana, akiniambia tuone nani atashinda. Nikapambana naye, lakini mwisho wa siku akashinda. Basi baadaye Judy naye alikuja chumbani na kumpokonya padi Johnson, kisha alikaa na tukaanza kucheza naye. Sasa Johnson alibakia kama mshangiliaji. Haya ndiyo yalikuwa maisha yetu. Haya ndiyo yalikuwa maisha ambayo tumechagua. Kwetu furaha ilipatikana muda wote. Hakukuwa na kitu ambacho kinatupa mawazo kwa kweli. Basi siku iliyofuata tulifunga safari hadi shuleni na kumwacha Johnson, nasi tulirudi nyumbani. Kwa nini tusipitie hotelini kupata chakula? Nikamwambia unataka ule hoteli leo? Akaniambia ndio mume wangu. Hata hivyo kuna birthday ya Kelly na itakuwa next week. Nikamwambia yule mtoto wa waziri mkuu? Akaniambia itafanyika da, na akasema tusikose. Nikamwambia oh, ni la muhimu hilo. Nilimwambia Judy na tulienda hotelini ambako tulipata chakula na kurudi nyumbani. Siku zilienda, hatimaye siku ya birthday ya Kelly ilifika. Tuliondoka hadi kwenye moja ya hoteli kubwa ambapo ndipo shughuli ilipofanyikia. Kwanza haikuwa pati ya kitoto, watu mbalimbali walialikwa katika pati hii. Nikaambiwa kuna mtu muhimu Kelly amesema anataka kututambulisha. Alinong'oneza Judy wakati tukiwa tumekaa kwenye kiti. Nikamwambia nani? Akaniambia sijajua, lakini amesema itakuwa surprise, kwa hiyo tujiandae tu. Watu walizidi kumiminika na muda wa sherehe ulipofika, alitambulishwa mke wa Kelly kwa mara ya kwanza, kila mmoja alimpongeza. Muda wa kurudi nyumbani ulipofika, tuliongozana kurudi nyumbani, lakini tukiwa njiani nilimuona mtu akiwa barabarani anapiga mpira, huku pembeni yake kukiwa na mtoto ambaye alishika kopo. Macho yangu alitoka kwa mtu yule ambaye alikuwa ni mwanamke. Nilimtazama sana. Hakutofautiana sana na Jeni. Kila nilipokuwa namtazama ndivyo taswira ya Jeni ilikuwa inarudi kichwani kwangu. Nikasema kwa namna yote yule atakuwa ni yeye na napaswa kumfuatilia zaidi. Siku iliyofuata asubuhi na mapema nilimwaga Judy kwa kuna sehemu na kwenda kufuatilia masuala ya kadi zangu za bank. Baada ya hapo nitaingia ubalozi kujua baadhi ya mambo, kisha ningerudi nyumbani. Alinielewa ingawa ukweli haukuwa hivyo. Nilikuwa nimepanga kwenda kumfuatilia yule mwanamke. Nakumbuka nilifika hadi sehemu ambayo jana nilimuona, lakini sikubahatika kumkuta. Nikapatwa na wasiwasi wapi atakuwa amekwenda. Jibu likaja, labda kuna sehemu. Nilijaribu watu kuuliza, wakaniambia huwa na tabia kuchelewa. Nikauliza kama saa ngapi hivi? Wakaniambia mara nyingi anaanzia saa 10 kwenda juu. Sasa hivi jao, lakini kwenye mida ya jioni jioni ndio uhakika. Nikaona bora nipitie sehemu ambazo nilimweleza Judy, hata kama kwa kughushi, ili asijue nini kinaendelea. Basi nilifanya hivyo, na jioni ilipofika nilienda tena katika eneo lile. Kwanza nilimkuta mtoto wa kike ambaye hakuzidiana sana umri na Johnson. Tofauti yao ilikuwa ni malezi tu. Huyu kidogo alikuwa na mwili dhoofu, ngozi iliyosinyaa pamoja na nguo ambazo zilidhihirisha alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo ni kambi ya kunguni, nzi, mende, nge na wadudu wengine wabaya. Alikuwa amesimama mwenyewe kwa muda tu huku akiwa na bakuli la aluminium. Nilianza kumfuata, lakini Niliona akinikimbia. Sasa nikawa namsisitiza asimame ili nizungumze naye, lakini bado alizidi kukimbia. Nikasema ngoja nimfuate, lakini ghafla nilishikwa mkono. Nikageuka kutazama nani ambaye ananishika mkono. Msikilizaji, alikuwa ni Jeni. Macho yangu yakakutana na Jeni akiwa na mtoto mdogo mgongoni. Nilihema juu juu, sikuamini kile ambacho nakiona mbele ya macho yangu. Ni kweli yule alikuwa ni Jeni, naye alinitazama huku akiwa na hasira mno. Macho yake yaliingia ndani. Binti ambaye alikuwa anakimbia sasa alirudi na kumkumbatia Jeni katika mapaja yake. Sikuwa na jinsi, ilinibidi nijishushe kwa Jeni. Nililalamika na kuomba msamaha ili aweze kunisamehe na kupata kuzungumza ili kujua nini ambacho kimetokea. Hatima ya mimba yake ni ipi? Mtoto ambaye alikuwa amembeba ni wa nani? Pamoja na maswali mengine mengi ambayo nilikuwa nayo. Nashukuru Mungu Jeni alinipa uhuru huo. Basi nilimchukua na kwenda naye kwenye moja ya hoteli, kisha tuliweka makazi hapo. Tukaanza kuzungumza kwa kutumia maandishi. Kila mmoja alikuwa anamtumia mwenzake meseji, maana nilimpatia moja ya simu yangu. Mtoto yupo wapi? Akaniambia huyo ambaye unamwona anakula chakula ndiye mtoto wetu. Nilimtazama yule binti. Sura yake ilikuwa ya Jeni kabisa, walitofautiana vitu vichache sana. Jeni alimwambia aje kuniamkia kwa kumuonyesha ishara, naye alifanya hivyo. Aliniamkia kwa kuweka mkono kichwani kabla ya kurudi sehemu ambayo alipokuwa mwanzo. Nikamuuliza mbona hajaongea? Jeni akanijibu ni Bobo. Nikamuuliza Bobo? Akaniambia ndio. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia acha tu. Nikamwambia nielezee kilichotokea. Akaniambia shangazi alinifuatilia tena miaka 3 nyuma. Nikamuuliza ikawaje? Akaniambia alinikuta nikiwa na huyu mtoto, aliamua kumkata ulimi tena. Nikamuuliza kwa nini anafanya haya? Akaniambia sijajua. Nikamwambia kwa hiyo anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Jessica. Nikamwambia hongera, umempa jina zuri. Baba je? Akaniambia siwezi kufuta ukweli kuwa huyu ni damu yako, anaitwa Jessica Jack. Nikamwambia asante. Alafu huyu ambaye umembeba mgongoni ni mtoto wa nani? Akaniambia wa Janet. Nikamwambia ina maana na Janet ana mtoto? Akaniambia ndiyo. Nikamuuliza yuko wapi? Swali hili lilimfanya Jeni kutoa kilio. Alidondosha machozi, kama unavyojua kuongea hawezi, hivyo tu alikuwa anafungua mdomo na kuonyesha mtu analia. Alitoa picha ya Janet katika mkoba mdogo ambao alikuwa ameubeba, kisha alinikabidhi. Nilitazama ile picha vizuri, ilionyesha Janet akiwa ametobolewa macho. Nilipatwa na huruma na hasira kali. Nilishika tena simu na kumtumia meseji. Nikamuuliza amepatwa na nini? Akaniambia ndivyo alivyokuwa hivi sasa. Nikamwambia ina maana upo naye? Akaniambia ndio naishi naye. Nikamuuliza mnaishi wapi? Akaniambia kwangu. Nikamwambia okay, unatakiwa kunipeleka na hili la shangazi yako, kama ipo hai tutajua nini cha kufanya. Kiukweli nisio muongo, katika siku ambayo moyo wangu uliumia ni hii. Niliteseka sana moyoni kuona watu ambao nilikuwa nawapenda wakiwa katika mateso. Basi tuliondoka na Jeni hadi nyumbani kwake ambako alikuwa anaishi. Ilikuwa ni kwenye gofu ambalo limeandikwa nyumba hii haiuzwi, epuka matapeli. Alikuwa akiishi hapo. Tuliingia ndani na kumkuta Janet akiwa amelala. Mwonekano wake ulikuwa tofauti kabisa. Maumivu ndani ya mwili wake yalikuwa mengi. Janet alikonda, Janet alikosa furaha, Janet hakuwa na mvuto kama hapo awali. Huyo ndo Janet wangu. Natamani hata kumuua, lakini naogopa dhambi. Hana ambalo analijua, haoni, hafurahii katika huu ulimwengu. Meseji hii ilitoka kwa Jeni. Nilisoma hii meseji huku machozi yakinitoka. Nikamuuliza nani ndio baba wa huyu mtoto? Akaniambia sijui, maana hata mimi nilimkuta Mbezi akiwa na ujauzito wake. Nikamuuliza nani ambaye alimsafirisha kutoka Dodoma hadi hapa? Akaniambia sijajua, maana mama alishafariki.
Nikamuuliza, na mama naye amefanyaje? Akaniambia ndiyo, amefariki na Mungu aliamua kumchukua. Nikamwambia, kwa hiyo na wewe unaishije? Akaniambia bado natafuta kuuawa na shangazi, bado maisha yangu yapo sehemu mbaya, natoka jioni kutafuta riziki na mchana natumia muda huo kulala nikiwa na familia yangu. Siku hii tulizungumza mambo mengi sana, akaniuliza kuhusu familia yangu, naendeleaje na maisha na mambo mengine kadha wa kadha ambayo nilimjibu. Mwisho niliaga na kurudi nyumbani ambako nilimkuta Judy akiwa mwenye hasira, maana nilikuwa nimechelewa kurudi. Msikilizaji, ni siku ambayo nilipitia maumivu mengi sana. Nilitamani kubaki na familia yangu ambayo ninaipenda kutoka moyoni. Hakuna kitu kinaumiza kama kumpoteza mtu ambaye unampenda kwa dhati kwa sababu ya watu ambao wanalazimishwa kuwapenda. Je, baada ya kurudi nyumbani nitamweleza nini Judy? Na vipi kuhusu kumsaidia Janet aweze kuona? Natamani ufahamu historia nzima, niliendeleaje na maisha yangu. Busu sehemu ya 5 ina majibu juu ya maswali ambayo umebakia nayo. Usiache kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii hapa hapa channel ya Simulizi za Kiswahili. Tafadhali nakuomba msikilizaji wangu, kama hukufanikiwa kusubscribe, naomba basi usahau kusubscribe, lakini pia usahau kumtumia rafiki yako anayependa simulizi aweze kupata naye simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi za Kiswahili. Zipo simulizi nyingi zinakuja, hivyo usiposubscribe utakosa mengi au utakosa kufahamu yale ambayo yanaendelea kwenye channel yetu. Uwe na wakati mwema.